Bahati ni mgeni, mkakati ndiye mwenyeji. Jenga nyumba yako kwa hekima. Nasikia mmesikia habari nyingi, eti kipaji ndiyo kinashinda. Eti bahati ndiyo kinashinda. Lakini ukweli ni huu. Mkakati ndio unashinda kila wakati. Hebu fikiria uko kwenye mbio za maisha. Jasho, kipaji, hata bahati, vyote vitakufikisha sehemu tu. Kipaji ni kama injini bila usukani. Bahati hiyo ni kama mawingu, huwezi kujenga ndoto zako juu yake. Kinachohitajika ni mpango. Watu wengi hukimbia kutafuta sifa za haraka haraka, lakini wenye busara wanasonga hatua kwa hatua, wakijenga mavuno yao. Usi sifa za bure, fuata matokeo. Sasa, formula ni nini? Kwanza, fanya mambo kwa makusudi. Kila hatua iwe na lengo. Panga kimya kimya, kama mkulima anavyopanda mbegu na kusubiri msimu sahihi. Cheza mchezo mrefu, kwa sababu uvumilivu unalipa. Na ukishindwa, hiyo sio kushindwa, ni darasa la juu. Kila kikwazo kinakunoa ujuzi wako, kama vile kisu kinavyonolewa kwa kila msuguano. Unatokea kimya kimya. Fanya kazi kimya kimya wakati dunia inapolala. Acha matokeo yako yazungumze kwa sauti kubwa. Songa mbele, usiruke ruke. Makakati ni upanga wako. Uvumilivu ni ngao yako. Anza leo, kaa kimya, kaa makini, na shinda kelele zote.